Hello, karibu tena katika chaneli yako ya Manyuz TV ambayo inakupa trending stories za burudani, michezo pamoja na kijamii. Kwa siku ya leo tunaendelea kuangalia dondoo za michezo katika kuelekea kwenye mchezo mzito wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambapo itahusisha timu ya Yanga African Sports Club dhidi ya Club Africain ya nchini Tunisia ambayo itapigwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Timu ya Yanga African Sports Club itakuwa mwenyeji katika mchezo huo. Mchezo utakuwa ni wa raundi ya kwanza katika nchi yetu hii ya Tanzania, na raundi ya pili watasafiri timu ya Yanga African Sports Club kuelekea nchini Tunisia katika mchezo wa marudiano utakaopigwa Novemba 9 mwaka huu wa 2022. Mechi hii imekuwa ikisubiriwa kwa hamu na wapenzi na mashabiki wa timu ya Yanga African Sports Club. Vile vile wananchi wamekuwa wakijipa matumaini kuwa ni lazima kumgalagaza Club Africain na kutinga katika hatua ya makundi kibabe katika ligi hili la kombe la shirikisho barani Afrika CAF. E bwana, kuelekea katika mchezo huo utakaopigwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa Novemba 2 mwaka huu wa 2022 siku ya Jumatano, timu ya Yanga African Sports Club imeitisha press ikizungumzia ni jinsi gani wamejiandaa kuelekea katika mchezo huo wa kesho. KOCHA Nabi aliweza kuzungumza ni kwa upande gani wamejiandaa ili kuikabili timu ya Club Africain. Mambo yalikuwa hivi, akianza na kuzungumzia ni kwa jinsi gani mechi zao zimekuwa za mfululizo na kukosa muda wa kupumzika licha ya kupeleka maombi kusogeza mbele baadhi ya michezo yao ili kupata muda mzuri wa kushiriki vyema katika michezo ambayo inakutana nayo hapo mbele, lakini haikuwa bahati yao na maombi yao kugonga mwamba, kwani hawakupata muda wa kusikilizwa. E bwana, tumsikilize. Muda ni mchache, tumetoka katika ratiba ngumu na mechi zilikuwa zinafatana. Tuliomba shirikisho letu kusogeza mbele mchezo wetu wa ligi dhidi ya Geita Gold, lakini hatukupata majibu tuliyoyatarajia. Tunajua umuhimu wa mchezo huu kwetu na kwa mashabiki na kwa Watanzania wote kwa ujumla, na kwa matarajio yetu ni kuhakikisha tunatumia uwanja wa nyumbani kupata matokeo mazuri. Club Africain ni timu nzuri na wana wachezaji wazoefu pamoja na wachezaji chipukizi, ni wazuri kwenye mipira ya kufa na wana mashambulizi ya haraka. Pamoja na kwamba tunahitaji matokeo mazuri nyumbani, pia tutacheza kwa tahadhari, tusiruhusu goli. Wachezaji wako tayari na wameahidi kupambana. Tunaomba sapoti kwa mashabiki wetu kujitokeza kwa wingi, nguvu yao ni muhimu sana kwenye mchezo wetu wa kesho. Yalikuwa ni maneno ya kocha mkuu wa timu ya Yanga African Sports Club Nasreddine Nabi katika press conference walioitisha siku ya leo katika kuzungumzia mchezo ambao utaenda kuucheza siku ya kesho dhidi ya Club Africain kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. E bana, tuendelee kufuatilia na tutajua kitu gani ambacho kitaendelea baada ya timu zote mbili kukutana katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kutafuta alama tatu muhimu. E bana, nikuage kwa sasa, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya, tukutane hapo baadaye.